Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu, ni time nyingine tena tunakusogezea taarifa zilizo trend kwenye mitandao ya kijamii, na story ambayo hadi sasa ina trend ni kuhusiana na Harmonize kuwafukuza wasanii waliopo kwenye record label yake ya Konde Boy Music Worldwide. Na kukumbusha kwamba record label ya Konde Boy Music Worldwide ina wasanii watano ambao wanaunda record label hiyo ya Konde Boy Music Worldwide. Msanii wa kwanza kusajiliwa First Born wa Harmonize ndani ya record label hiyo ya Konde Boy alikuwa ni Ibra TZ Chinga kutoka Mtwara, na msanii wa pili kusajiliwa alikuwa ni Country Wizzy ambaye kwa sasa aliondoka au alijitoa kwenye record label hiyo. Alikuwa ni msanii wa kwanza kabisa kujiondoa kwenye record label ya Konde Boy Music Worldwide. Msanii anayefuatia kusajiliwa walikuwa ni wasanii wawili ambao Kili Official Kili pamoja na Official Cheed ambao ni wasanii waliotoka ndani ya record label Kings Music Label, Kings Music Record ambayo inamilikiwa na mwanamuziki Ali Kiba. Kings Music iliyopo Tabata jijini Dar es Salaam. Na siku leo unaambiwa Harmonize akaamua kuonesha au kuwataarifu wa Tanzania kwamba kuna wasanii kadhaa watahitimu mnamo Oktoba 10, 2022 ambapo record label ya Konde Boy itatimiza miaka 4 toka ilivyosajiliwa. Nikukumbushe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali bonyeza maneno mekundu chini ya video hii neno subscribe, kisha alama ya kengele, na ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata story na taarifa zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii duniani kote. Watanzania, mashabiki wote ambao wanapenda mziki wa Bongo Flava na mashabiki ambao wapo ndani ya record label ya Konde Boy Music Worldwide wamemuuliza maswali mengi sana Harmonize kwamba ni wasanii wapi ambao wataondolewa kwenye record label hiyo baada ya Harmonize kuchapisha ujumbe mrefu ambao unaonesha kwamba mnamo tarehe 10 mwezi wa 10 2022 kuna wasanii kadhaa watahitimu mafunzo ya mziki katika record label hiyo ya Konde Boy. Watu wakajiuliza, kwani toka lini hii kimekuwa chuo Konde Boy kimekuwa chuo cha kuwafundisha wasanii na kuwahitimisha, kuwapatia vyeti? Yalikuwa ni maswali mengi na bila kutolewa majibu katika akaunti yake Instagram ya Harmonize. Na pia kuna baadhi ya watu walisema walishamjaji Harmonize kwamba hawasimamii ipasavyo wasanii wake ambao wasajili katika record label hiyo ya Konde Boy kama ambavyo wasanii wengine wenye record label kubwa wanavyofanya. Inatakiwa msanii ukimsajili lazima umpe endorsement au umfanye msanii akuwe, umpe promo kubwa kama wanavyofanya wasanii wengine kama record label ya WCB Wasafi inayoongozwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Ikumbuke kwamba Harmonize ni mtoto wa record label ya WCB baada ya kujitoa akaamua kuanzisha record label yake ya Konde Boy Music Worldwide mnamo mwaka 2018. 2018 aliamua kuanzisha record label yake ya Konde Boy Music Worldwide baada ya kutoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi. This time around record label hiyo ilikuwa na wasanii kadhaa ambao msanii wa kwanza kusajiliwa katika record label hiyo alikuwa ni Ibra Firstborn, wanamuita Firstborn wa Konde Boy. Msanii wa pili kusajiliwa ilikuwa ni Country Wizzy ambaye ni msanii wa hip hop, na baada ya mwaka mmoja akajitoa kwenye record label hiyo ya Konde Boy Music Worldwide. Wasanii wengine waliosajiliwa walikuwa ni wasanii kutoka record label ya Kings Music Record, Official Kid pamoja na Official Cheed, na msanii wa kwanza wa kike kusajiliwa katika record label hiyo alikuwa ni Angela TZ ambaye ni miongoni mwa taarifa zilizo trend kwenye mitandao ya kijamii baada ya Harmonize kumsajili msanii huyo wa kike Angela TZ. This time around nakwambia kwamba stori zilizo trend kwenye mitandao ya Jamii ni kuhusiana na wasanii watakaojitoa kwenye record label hiyo ya Konde Boy Music Worldwide. Nani atakayetoka ndani ya record label hiyo ya Konde Boy Music Worldwide kati ya wasanii hawa wanne waliobaki kwenye record label hiyo ya Konde Boy Music Worldwide? Ibra TZ, Angela Mwanadada pamoja na wasanii wawili ambao walitoka kwenye kiwanda cha muziki cha Bongo Flava kutoka record label ya WCB, kutoka record label ya Kings Music Record, Official Killy, Official Cheed ambao walisajiliwa kipindi cha awali na Ali Kiba. Watu wakataka kujua kwa nini Harmonize amewatosa sana wasanii wake, hataki kuwapa promo ili waendelee kusikika kitaifa na kimataifa kama wasanii wengine wanavyofanya, wanaunda record label kubwa ili wasanii wake waendelee kuwaingizia au kumuingizia fedha ili aendelee kusikika au record label yake iendelee kukua. Kwa sasa toka ujio wa Kajala Frida, unaambiwa Harmonize amekuwa busy sana yeye pamoja na Kajala Frida kuendelea kupromotiwa au kukuza record label yake ya Konde Boy pasipokuwa na wasanii wengine ambao hivi sasa imeonekana kwamba kuna baadhi ya wasanii watajitoa ndani ya record label hiyo ya Konde Boy Music Worldwide. Watu wengi walisema kwamba huenda Angela atajitoa ndani ya record label hiyo, na wengine wakasema huenda Killy au Cheed atajitoa katika record label hiyo baada ya kuwa na uongozi hafifu ambao ulikuwa ukiwaongoza ndani ya record label hiyo ya Konde Boy Music Worldwide, ambaye baba pekee ndiye anayefanya vizuri na hatoi msaada kwa watoto wake. Ukiwa na hutoi msaada, baba hutoi msaada, bali unapewa, unaneemeka peke yako, basi watoto watatoka nje na kujisaidia, au watakuwa machokora au wataenda kusaidiwa na watu wengine. Ndivyo inavyokuwa, na hii ndio familia ambayo inapaswa kufanyika ili watoto wako waendelee kusalia ndani ya nyumba yako. Lazima kuwe kuna uongozi imara, lazima kuwe kuna mambo kadhaa ili watoto wasitoke nje ya nyumba yako. Na kwa sasa minong'ono imekuwa ni mingi sana kuhusiana na Harmonize, kwa nini anawaacha watoto wake wajisaidie wenyewe, hawasaidii, hawapi support kama inavyotakiwa, na kwa nini anafanya hivyo ili aendelee kusikika yeye tu. Toka ujio wa Kajala Frida au kabla Kajala Frida hajaingia kwenye record label hiyo, uongozi wa Harmonize ulikuwa ukisuasua sana kutokana na hii kazi ambayo imekuwa hivi sasa. Bana, mimi nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali bonyeza maneno mekundu chini tu ya video hii neno subscribe, kisha alama ya kengele, na ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile exclusive interview za kijanja, na pia utapata story nyingi ambazo zina trendi kwenye mitandao ya kijamii duniani kote. Na kuhusiana na uongozi wa Harmonize Konde Boy ni kwamba kuna wasanii kadhaa wataondoka, watahitimu mnamo tarehe 10 mwezi wa 10 2022. Hii ni nini na hii imekaaje? Wataalamu tujuzane hapa, tujuzane kwa comment, toa comment yako hapo chini. Pia usisahau ku like na kusubscribe kuhusiana hili ambalo linaendelea hivi sasa kwa Harmonize kuwaacha wasanii ambao wamewasajili, ambao wamebaki wasanii wanne tu ndani ya record label hiyo ya Konde Boy Music Worldwide. Je, alikurupuka kuunda record label au ni muda mwafaka mwa wasanii waliokuwepo ndani ya record label hiyo waende kujitegemea? Shusha comment yako hapo.